Kwa hiyo mke wangu, umeniita huku kuna mhasibu wetu au umeniita kunishtaki kwenye vyombo vya habari?
Ah, sijakuita kukushtaki kwenye vyombo vya habari.
We mke wangu wa ndoa ujue.
Najua.
Kinaona nawekewa maiki mdomoni, ili si swala la nyumbani.
Ah ah.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo.
Mume wangu, habari za saa hizi?
Salama mke wangu, habari za kushinda?
Nzuri. Mume, uko wapi?
Ah, niko maeneo ya Kinondoni hapa, najisogeza sogeza nirudi nyumbani mke wangu.
Aha.
Niambie.
Safi. Sasa bwana, niko hapa maeneo ya Sinza kwa Lemi.
Ndio.
Kuna jambo hapa nalifanya, nilikuwa nahitaji uje mara moja mume wangu.
Kuna shida?
Ah, hamna shida, kuna jambo tu nataka unisaidie mara moja.
Ah, okay, Sinza kwa Lemi hapo.
Eh.
Ah, nipe kama dakika 15 hapo, mimi ninakuja hapo, maana natokea zangu ofisini.
Mm.
Najisogeza sogeza taratibu ndani hapo.
Sawa mume wangu, basi wahi.
Haya.
Haya baba. Na kutumia location sasa hapa nilipo ili uwahi, sawa?
Sawa sawa, nipe dakika 15 tu.
Haya.
Haya.
Mtumie location. Bana, mama anamtumia location mzee Ngonyani aweze kufika maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, na sisi hapa kwa pamoja wote tunaelekea huko sasa hivi. Kwa hiyo either yeye akiwahi itabidi sisi atusubiri, au sisi tukiwahi tutamsubiri yeye. Mimi naitwa King Ivan 17 sambamba na meneja Selenge.
Leo kitaeleweka leo.
Mbona kama mna hasira sana?
Ah, yani hawezi katufanya sisi hivi. Yaani tena mshikeni shati.
Jamani, huyu jamaa msimfanyie hivyo.
Yaani utatueleza. Twende.
Sasa msimshike hivyo.
Hapana. Wewe.
Nimekubali tunaenda.
Kwa nini muda wote utupange sina unajua?
Tunaenda, shida iko wapi?
Twende.
Nimekubali tunaenda.
Msimwachie.
Bwana.
Sasa jamani sikia, jamani sikia. Sasa kwa nini mnafanya fujo hivi? Si amesema anaenda.
Mimi nimekubali tunaenda. Sasa kwani wana
Atatukimbia.
Nani atakayenisaidia kulea? Na watoto wawili nani atakayenisaidia kulea?
Basi ngoja.
Vurugu zote mnazotaka hapa mtaenda kuzileta kule. Naombeni tuwe wastaarabu. Sawa? Nadhani mmenielewa. Sitaki nisikie kelele, huyu tunaenda naye mpaka kule kitaenda kueleweka. Naombeni.
Sasa mama, pale gari ilipo moja, si wenyewe tu mule tulijaa tunafanya request.
Yaani pale mwanangu, wala hakuna kurequest.
Hatukimbii huyu.
Yaani cha kufanya pale, wengine watakaa nyuma watapakatana.
Hamna, tu request tu. Kuna mwenye bando request.
Sawa.
Nyi requestini, mtapanda na mimi, meneja Selenge utapanda na mama na nani Salumu, afu tuelekee huko. Hamna mwenye bando? Wewe una bando shemeji? Hauna bando? Request basi tuondoke.
Twende, hamna kukaa.
Bado tunatoka Tabata Matumbi tunaelekea Sinza kwa Lemi.
Mawazo ya nini?
Kwani mbona mna mind sana huyu?
Huyu anajua kinachoendelea.
Ah, twendeni jamani.
Kumaliza huko tukutana huyo mzee asiishe hapa. Tutaenda
Ila sitokulipa japo moyo na sita na sita, yeah. Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako, yeah. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi mapenzi konyo konyo, mapenzi siyataki tena. Ayo pop Ivan 17 Selenge, respect my brother Mu Talent the Killer, Kinda my G, Orito Angel.
Mtazamaji, niko Sinza kwa Lemi, maabara ya mahusiano, na hapa nipo na wahusika wote. Niko na Mrs. Ngonyani, Mrs. Ngonyani namba 2, Mrs. Ngonyani namba 3, namba 4 na namba 5. Lakini nipo na msaidizi wa shughuli mbalimbali za Mr. Ngonyani, Amani. Tupo hapa tunamsubiri mzee Ngonyani afike, kwa sababu yeye bado hajafika.
Na mke wake ametoka kuongea naye sio muda mrefu, inaonyesha kuna sehemu alipitia, sasa hivi ndo anakaribia hapa. Sasa wakati tunamsubiri, mimi nataka niwatoe hawa wote watano, yani Amani na hawa wapenzi wake wanne, abaki mke wake tu. Hivyo nawaomba brother hapa ambaye ni Amani na kina dada, naombeni muingie kwenye chumba kile pale tafadhali, alafu hapa abaki Mrs. Ngonyani tu. Ili akifika sasa mimi nitakuwa namuita mmoja mmoja. Kwa hiyo nikikuita kwa uharaka unakuja. Kwa kuwa wote tumekubaliana kushirikiana kwenye hili, basi naombeni ushirikiano wenu. Mkisimama hapo mtaonekana. Mtasimamaje hapo? Akiingia si anawaona. Kwa hiyo muingie chumba hiko hapo. Muingie chumba hiko hapo, nitamuita mmoja mmoja.
Ndio anapiga.
Bana Ngonyani anapiga.
Nipokee. Halo mume wangu.
Mke wangu.
Umeshakaribia kufika hapo eh?
Nishakaribia karibia hapa, ni watano tu niko hapo.
Sasa
Naam.
hapo si unaona hiyo njia ambayo inaingia kushoto? Ingia nao moja kwa moja kwa mbele, kuna mnara hapo, utaingia hii nyumba ambayo ina geti jeusi alafu ni nyumba ina rangi nyeupe.
Okay, nishaiona.
Ingia tu, ingiza gari hapo moja kwa moja.
Nishaiona mke wangu.
Haya, ingia.
Haya mama, nakuja.
Mbona unacheka mama?
Nacheka kwa sababu atakachokuja kukutana nacho hapa atashangaa. Yaani anaona kama namuitia kitu cha maana, lakini acha kabisa baba.
Kwa maana yake umeumia sana.
Yaani nimeumia mpaka nacheka kwa sababu anachokuja kukutana nacho na
Sasa usije ukafanya kitu kibaya, kwa sababu hapa haturuhusu vitendo vibaya.
hamna shida.
Tunaruhusu amani tu hapa.
Hakuna shida.
Karibu mzee, karibu. Mama, mkaribishe mume wako.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu. Naomba ukae hapa mzee wangu.
Shindaje?
Salama.
Shikamoo mzee Ngonyani.
Salama. Kwema.
Salama, karibu.
Jamani, mbona mmeniita hapa tena makamera vipi mke wangu?
Hamna mume wangu, wewe usijali.
Na amani, hamna
Kuna tatizo?
Hakuna shida.
tatizo.
Kwa amani.
Yaani tulia.
Usije tukaangushana, tuna pressure sisi.
Hamna.
Hamna shida bwana tu. Ni amani kabisa.
Hamna shida.
Shikamoo.
Hapa. Mahaba mahaba.
Ndo mzee Ngonyani.
Ndio mimi mwenyewe.
Mambo yanaendaje labda?
Mambo tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri. Bana.
Habari za huko ulikotoka?
Huko nilikotoka ni salama salimini kabisa.
Na gari umepaki hapo ndani au umepaki nje?
Gari nimeipaki nje ya fence kidogo kwa sababu ni pageni.
Hata hivyo ni amani tu. Hapa mtaani kwetu ni amani kabisa. Kwa hiyo ungeweka ndani, ungeweka nje sawa.
Basi nimepaki tu nje ya fence pale.
Unaweza umeuliza kwamba ni kwa nini tupo hapa na kwa nini kuna makamera. Sasa mimi nitaka swali lako ujijibu wewe mwenyewe. Mama hapa unamfahamu?
Mimi ni mke wangu wa ndoa huyu. Mke wangu wa ndoa kabisa, na tuna watoto wawili wako nje ya nchi.
Umetoka naye mbali sana au ni hapa hapa tu kawaida?
Nimetoka naye mbali sana kimaisha.
Manake anahusika moja kwa moja kwenye kila ambacho unakimiliki.
Kile ninachokimiliki mimi ni kichwa, yeye ni moyo. Anahusika moja kwa moja.
Vipi, unampenda?
Ni mama watoto wangu. Bwana, swali gani unaniuliza hilo mzee?
Samahani.
Unauliza maswali ya kitoto. Mke wangu alafu unasema ninampenda, nisimpende mke wangu kweli? Itakuwa maajabu au kuna tatizo kubwa mlionitia hapa au?
Hapa hamna tatizo. Mbona una wasiwasi sana?
Naona mnachimbua ya ndani ya familia
Naomba nije nikae huko mzee wangu. Kwa maana ngoja nikae huko.
ya
Ndiyo mzee wangu. Sawa. Bwana, mzee wangu mzee Ngonyani, mkazi wa Tegeta.
kazi wa Tegeta.
Bwana, leo nilikuja nyumbani kwako mimi hapa,
Ndio.
ingawa sikukukuta. Nikaambiwa upo kwenye mihangaiko ya hapa na pale, na nikapata wasaa wa kuzungumza na mama vizuri. Unajua kama mke wako ana matatizo,
Matatizo ya mke wangu mimi hajanipa taarifa ya matatizo.
lakini issue za yeye kuumwa mgongo unajua.
Kuumwa mgongo najua hilo ni swala la kawaida ambalo daktari alimwambia kwamba atakuja kumcheki mida ya saa 3 usiku. Hilo ni swala ambalo tunalifahamu wote wawili.
Mbona ya mama nilimkuta pale akiwa anatoka ndo anasema anaenda kwa daktari. Sasa nyinyi wenyewe hampeani taarifa?
Nimshangae wewe mwandishi wa habari na huyu mke wangu, kwa nini mko hapa na mnaniulizaje swali kama hilo la kiundani kwenye familia?
Basi nisamehe kwa hilo, lakini mimi Nataka nikwambie tu kwamba niko hapa, niko upande wako na kuna mambo kadha wa kadha kujadili kama sisi ni familia.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba umsikilize mke wako, ana mambo kadhaa ya kuzungumza na wewe.
Kuzungumza.
Mama karibu.
Mama nakusikiliza mama.
Bwana mtazamaji, huyu ndo mzee Ngonyani. Ehe, ndo huyu hapa huyu.
Mama wangu, mke wangu kabisa. Mke wangu wa ndoa halali. Niambie mama.
Mimi kwa kweli mume wangu hakuna shida wala usijali, hakuna kubwa sana, ila kubwa ambalo labda lipo, ila mimi kwangu naona sio kubwa, ni kubwa tu.
Ndio. Naam. Yeah.
Unakumbuka kipindi cha nyuma nilikuuliza kuhusu mambo yetu ya kushuka kwa uchumi wetu?
Ndio. Ndio, ulinieleza.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukanijibu vipi?
Nikakujibu kwamba kuna foreman ambaye ni kijana wetu Amani, haya mambo anayafuatilia taratibu.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa ni kwamba ulinipa majibu ambayo yako kamili ama ulinipa nusu nusu?
Nilikupa majibu nusu kwa sababu mengine ambayo yapo kwenye mfumo wa kibiashara. Unakumbuka kuna meli iliyotoka China
Nakumbuka.
ikafika katikati ikapata ajali, mzigo wote ukaharibika. Hapo napambana kuhusu kuletewa mambo ya fidia. Kitu kilichoharibika kwa kweli katika upande wa wanachelewesha sana informa za kujaza, kwa sababu ni mzigo ushaharibika tayari. Kwa hiyo kulipwa kwa haraka haraka inachukua ngumu kidogo. Kwa hiyo mimi kiuchumi kiivo, nakuwa nayumba kiivo,
Kwa maana yake kilichopelekea kuyumba biashara za mzee Ngonyani ni masuala mazima ya yani kilichopelekea kuyumba kwa uchumi ni mfumo, mambo ya biashara kushuka, si ndio?
mfumo kushuka, biashara imeshuka na ile shoti iliyopatikana baharini pale ilikuwapo ni kubwa, alafu kidogo uchumi umeshuka, wateja
Wateja hamna.
Maana kwenye biashara wateja wamepungua.
pungua.
Pole sana mzee wangu.
Mimi namshukuru Mungu kwa hilo, bado na hema
Inaonyesha wewe ni mtu ambaye unapambania sana familia yako kwa hali na mali.
vibaya mno. Familia yangu mimi haina shida. Familia yangu ni familia ambayo imezaliwa katika familia kidogo ya burudani. Nilijipata muda mfupi huko tulikopitia ni changamoto sana, lakini kidogo sasa hivi tunaenda kwenye mstari ulionyooka kidogo.
Nimefika nyumbani kwako pale nimeona ule mjengo, nisema kweli wa maana.
Sitaki ule wa mzee Ngonyani ule sibahatishagi mimi, kiamua langu naamua kweli kweli.
Wewe ni Ngonyani wa Songea au? Maana mimi pia ni mtu wa Songea Mkoni.
Mimi nisongea pale pale Mngoni mimi aise, kule kule nyumbani bana,
Na wewe ni Mkoni. Kabisa. Kabwina.
kule kule mzee bana, Liuli ndugu, sisi ndugu, kwa sababu tukizaliwa mkoa mmoja basi tunaitana ndugu.
Mimi kwetu Liuli. Liuli.
Kwa Tanzania sisi hatubaguani.
Ndio. Mke wako inaonyesha unampenda sana eh?
Mke wangu wa hiari huyu, wa ndoa kabisa, nampenda kwa hiari yangu, nampenda sana.
Wa hiari yako. Mama, unaweza ukaendelea.
Kwa hiyo mume wangu unasema unanipenda kabisa kwa dhati.
Ndio.
Sasa kwa nini kuna mambo ambayo yani yanaonekana kama ni kando unanificha? Angalikuwa huku unasema kabisa unanipenda, lakini unaonekana kuna mambo mengi ambayo unanificha, ambayo nilishawahi kukuuliza kwamba kwa nini uchumi wetu unashuka. Unasema hayo hayo unayosema leo. Kwa nini tunafeli kwenye vitu ambavyo tunavipanga haviendi? Unanijibu mambo hayo hayo ambayo leo unanijibu. Una uhakika na mambo unaonieleza kwamba kweli tunashuka kiuchumi kwa sababu kuna ile meli ilipata ajali na kadhalika?
Kwa hiyo mke wangu, umeniita huku kuna mhasibu wetu au umeniita kunishtaki kwenye vyombo vya habari?
Sijakuita kukushtaki kwenye vyombo vya habari.
We mke wangu wa ndoa ujue, kinaona nawekewa maiki mdomoni, ili si swala la nyumbani.
Najua. Najua.
Kama tunamuita kijana wetu Amani, ni wapi tunafeli? Si tunakaa tunakunywa kahawa watu watatu, mimi na wewe mke wangu, tunamaliza.
Tunajua na najua na wewe pia unajua. Na kwa nini niko hapa unatakiwa unisikilize mimi.
Sawa, mimi nakusikiliza, najua sana tu, vibaya mno sana.
Sawa? Sijawahi kukuvunjia heshima mume wangu. Na unajua tunapendana, tunaishi vizuri. Si ndio? Sasa mimi na maswali kadhaa tu. Sawa? Umesema unanipenda, unanijali, lakini kuna vitu ambavyo mume wangu haviko sawa kabisa.
Hebu viweke wazi ambavyo haviko sawa.
Na ni vitu ambavyo unanidanganya. Sawa? Niishawahi kukufuatilia mimi bila wewe mwenyewe kujua.
Ndio.
Ni baada ya kujua yani baada ya kuona uchumi wetu unashuka, nikakuuliza mara ya kwanza ukakataa. Ukaniambia vitu ambavyo viko tofauti. Nikakuuliza mara ya pili ukaniambia vitu ambavyo viko tofauti, mpaka mara ya tatu na kama unakumbuka vizuri.
Mara ya tatu. Ndio, nakumbuka vizuri.
Baada ya hapo Mimi nimeamua kufanya mwenyewe uchunguzi wa chini. Sawa?
Ndio mama.
Baada ya kufanya uchunguzi wa chini kuna vitu mimi nimevigundua.
Usiseme, usiseme mama.
Sisemi, sitosema. Kuna vitu nimevigundua ila yeye ndio atasema. Nataka yeye mwenyewe aniambie.
Kuna nini mzee ambao unavifanya kwa siri?
Unaona?
Vitu vinavyofanyika kwa siri, mimi nikiwa kama mzee Ngonyani, sina mambo ya siri katika mke wangu na mhasibu wetu Amani ambaye kidogo katoka sasa hivi.
Unajua labda sasa hivi Amani iko wapi?
Sasa hivi Amani yuko kwenye mizunguko
Mizunguko ya hapa na pale.
ya hapa na pale, na ipo ndani hiyo mizunguko yake iko ndani ya kazi, kwa sababu yule hawezi kutulia mpaka saa 12 jioni ndio atakuwa ametulia.
Sasa hii sasa hivi ni saa 2. Unasema mpaka saa 12 jioni ndo atakuwa ametulia. Kwa maana yake au ndo saa 12 jioni alienda kupumzika.
Saa 12 hiyo ndio kwamba kazini kule tunafunga saa 10. Yaani maliza makablasha yote saa 12. Hii mambo mengine ya ziada ziada haya kwa sababu ana maisha yake. Yule ni mfanyakazi, ni mtoto wa nyumbani, lakini ana sehemu yake ya kulala permanent. Iko hivyo.
Sawa. Mimi naona mama tusiende mbali. Hebu twende taratibu. Brother, naomba uniletee. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.